Nikitumai ubuheri wa afya popote ulipo na kukaribisha kwa matangazo ya leo ya Amka na BBC. Hii leo uko nami Ann Ngugi. Kwenye matangazo ya leo tutakuwa tunaangazia hizi na taarifa nyinginezo. Watu kadhaa wameuawa na wengine kujeruhiwa kwenye shambulio la kigaidi katika mji mkuu Austria, Vienna, karibu na hekalu ya Wayahudi.
I can already confirm that during the time of the attack, the synagogue itself was closed, as well as the offices that are in the same building.
Matayarisho ya kuapishwa kwa rais mteule wa Tanzania zaendelea huku upinzani ukijifuta kivumbi cha kukamatwa kwa baadhi ya vigogo wao waliachiliwa huru baadaye. Mwanasiasa wa upinzani nchini Uganda Robert Kyagulanyi almaarufu Bobi Wine kuwasilisha nyaraka za kuteuliwa kuwania wadhifa wa urais kwa tume ya uchaguzi. Na kwenye gumzo tunaangazia uchaguzi mkuu nchini Marekani ambao unafanyika hii leo, ambapo Rais Donald Trump akipania kutetea wadhifa huo kwa muhula wa pili dhidi ya Joe Biden. Na hii leo tunauliza ni nini kitakachoathiri chaguo la wengi? Tunachambua hayo na mengine kuhusu siasa za Marekani.
Vile taifa limekuwa katika miaka 4 ya kuongozwa na mtu ambaye hajapata kuwa mwanasiasa, lakini katika upande mmoja anaaminika kwamba ameleta mafanikio ya hali ya juu, upande wa pili wanaamini kwamba ameleta mgawanyiko wa hali ya juu. Kwa hiyo kuna tofauti kubwa sana za kimtazamo katika mwelekeo wa taifa.
Naam, lakini kwanza tupate muktasari wa habari za ulimwengu ukisomewa na mwenzangu Phyllis Mwatee.
Naam, ana habari kuu asubuhi ya leo, polisi nchini Austria bado wanamsaka mtu mmoja anayedaiwa kuhusika kutekeleza mashambulio kadhaa katikati mwa mji mkuu Vienna. Watu wawili wameuawa na wengine 14 wamejeruhiwa wakati wanaume kadhaa wenye bunduki walipofyatua risasi katika maeneo sita tofauti. Mshukiwa mmoja aliuawa kwa kupigwa risasi na polisi na mwingine alikamatwa. Waziri wa mambo ya ndani wa Austria Karl Nehammer amethibitisha hilo.
Hii ni siku ngumu kwa Austria kwa miaka kadhaa. Tunashughulikia shambulio la kigaidi ambalo hatujashuhudia huku Austria kwa muda mrefu. Tunashukuru Mungu. Kwa bahati mbaya tuna majeruhi kadhaa na watu kadhaa wamefariki. Vikosi maalum vimempata gaidi aliyekuwa anajihami. Kutoka kwa kile tunachojua, kuna mhalifu mmoja aliyetoroka.
Perpetrator on the run.
Chris Zao alikuwa katika mkahawa ulio karibu na eneo la tukio hilo.
Tulisikia kelele zilizosikika kama baruti. Tulisikia karibu 20 hadi 30 hivi, ndipo tukajua ni mlipuko wa risasi. Tuliona polisi barabarani karibu na mgahawa wetu, kisha tukaona ambulance, na cha kusikitisha tuliona pia mwili barabarani.
Ufaransa imesema vikosi vyake vimewaua zaidi ya wanajihadi 50 katika mashambulio ya angani katikati mwa Mali. Waziri wa ulinzi wa Ufaransa Florence Parly, ambaye yuko Mali, amesema wanamgambo wanaojiunga na Al-Qaeda waliuawa Ijumaa karibu na mipaka na Burkina Faso na Niger. Wagombea wawili wa urais nchini Marekani, Joe Biden na Donald Trump, wanatumia masaa haya ya mwisho kabla ya siku ya uchaguzi kuwashawishi wafuasi wao kuwapigia kura. Huko Ohio, Bwana Biden amesema Wamarekani wamemalizana na jumbe za Twitter na kutofaulu na kutowajibika. Na akiongea huko North Carolina, Rais Trump amepuuzilia mbali maoni yanayoonyesha kuwa Joe Biden ako mbele yake na kusema kuwa haijalishi kwani atashinda uchaguzi huo. Na jeshi la Nigeria linafanya uchunguzi wa ndani kuhusu mauaji ya waandamanaji wasio na silaha na yanayodaiwa kutekelezwa na jeshi la nchi hiyo mjini Lagos mwezi uliopita. Jeshi linasema lilitumwa na serikali ya jimbo kudumisha amani, lakini hawakumpiga risasi mtu yoyote. Tukio hilo hata hivyo lilionekana na maelfu ya watu moja kwa moja kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za ulimwengu imewasilishwa kwako na Phyllis Mwatee. Unaendelea kusikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Kumbuka pia unaweza kutusikiliza kupitia redio wa shirika nchini Tanzania ni Radio Free Africa, nchini Uganda ni Voice of Busoga na nchini Kenya utatupata kupitia Mwanedu FM. Pia tunapatikana mubashara kwenye tovuti la bbcswahili.com na kwenye mtandao wa Facebook tafuta BBC Swahili. Na baadaye pia utapata kipindi hiki katika mtandao wa YouTube wa BBC Swahili. Asubuhi hii uko nami Ann Ngugi, karibu tuandamane. Polisi nchini Tanzania wamemwachilia huru mgombea mkuu upinzani katika uchaguzi wa rais wa wiki iliyopita Tundu Lissu kutoka chama cha upinzani. Lissu alikamatwa jana nje ya jengo lenye makazi ya balozi za Jumuiya ya Ulaya Ujerumani na Uholanzi pamoja na tume kuu ya Uingereza. Polisi wanasema alikamatwa kwa mashtaka ya kupanga kufanya maandamano yasiyo halali. Aliachiliwa baada ya zaidi ya lisali moja la kuhojiwa. Abubakar Famau akiwa Dar es Salaam anatueleza zaidi kwa njia ya simu, ambapo jana asubuhi viongozi wengine wa upinzani walikamatwa na polisi, akiwemo aliyekuwa kiongozi wa kambi ya upinzani Freeman Mbowe. Hivi sasa Abubakar, natumai umeamka vyema.
Naam, tumeamka salama kabisa, tunashukuru Anna.
Abubakar, tueleze viongozi hao wa upinzani walikamatwa kwa makosa gani?
Naam, kikubwa ambacho wamekamatiwa ni pirika pirika zao za kuitisha maandamano ambayo wao wenyewe wanaita maandamano ya amani. Na maandamano haya yameitishwa katika nchi nzima. Wanasema kwamba wanapinga matokeo ya uchaguzi ambayo yametangazwa mwishoni mwa juma baada ya uchaguzi mkuu kufanyika wiki iliyopita. Na polisi ndipo waliposema kwamba maandamano haya yalikuwa na lengo la kuleta ghasia na kuleta vurugu na vile vile kuzorotesha swala zima la amani katika nchi, na ndio sababu kubwa iliyosababisha wao kukamatwa.
Je, polisi, najua umezungumza kidogo kuhusu polisi, lakini wametoa tamko lolote kuhusu kukamatwa kwao?
Naam, tamko la polisi ndio hilo ambalo nimelizungumza. Wao wanasema kwamba hayo maandamano licha ya upinzani kudai kwamba ni maandamano ya amani, lakini wanasema haikuwa ni maandamano ya amani, isipokuwa ilikuwa ni maandamano ambayo yalikuwa na lengo la kuleta vurugu na vile vile kuleta uharibifu na uvunjifu wa amani.
Vipi wananchi hasa wafuasi wa upinzani wamezipokea vipi taarifa hizi za kukamatwa kwa baadhi ya viongozi wao?
Naam, baadhi walionekana kushtushwa kiasi fulani kuona kwamba viongozi wao wamekamatwa, lakini vile vile wameonyesha kutofurahishwa na hatua hiyo ambayo imechukuliwa au imefanyika. Lakini wakati huo huo tunapozungumzia wafuasi wa vyama vya upinzani ambao hawakufurahishwa na hatua hiyo, wapo wafuasi wengine ambao ni wa chama tawala mathalan, ambao wao wanaona ni sahihi kwa viongozi hawa kukamatwa.
Na viongozi hao wa upinzani walikuwa wametoa wito kwa wafuasi wao kuandamana kote nchini. Je, maandamano bado yapo?
Ni mapema sana kusema la kweli kwa siku ya leo hii kuweza kujua kwamba kuna maandamano au hakuna, kwa sababu watu bado wapo majumbani mwao hawajatoka. Lakini kwa kusema kwa kuiangalia jana ilivyokuwa, miji mingi sana nchini Tanzania ilikuwa shwari na kulikuwa na harakati chache sana za watu wakihofia kwamba kungeweza kutokea hayo maandamano na kuvurugu kutokea. Na kwa kiasi kikubwa naweza kusema maandamano hayo mpaka sasa hivi bado hayajafanikiwa.
Na pengine la mwisho, vipi kuhusu sherehe za kuapishwa kwa Rais John Magufuli? Sherehe hizo zitakuwa wapi na lini?
Na taarifa ambazo nimezipata ni kwamba Rais Magufuli ataapishwa kesho siku ya Jumatano katika mji wa Dodoma, katika moja ya viwanja vya mpira pale, hasa kiwanja hicho nikikitaja ni kiwanja cha Jamhuri. Na katika wiki moja iliyopita hii tayari tumekuwa tukiona maandalizi yakifanyika, wanajeshi wakifanya mazoezi pale, na hiyo ndo taarifa ambayo mpaka sasa hivi tunayo.
Na basi nikushukuru sana Abubakar Famau kwa kutupa taswira hiyo. Hebu sasa tuangazie pengine Facebook wanasema nini. Tuko mubashara kabisa, namuona Boniface Mashiba wa Tubuyu Moro mjini Tanzania anasema Wamarekani izidi kutawala kila kona na wawe na amani. Basi moja kwa moja tuelekee kwake Shadrack Mwansansu atupeleke uwanjani.
Shukran sana Anne Ngugi. Ni kwamba tuanze kwa kuangazia matokeo ya ligi kuu ya soka ya England kwa michezo ambayo imepigwa usiku wa jana, ambapo Fulham wakicheza nyumbani Craven Cottage dhidi ya West Bromwich walipata ushindi wa bao 2-0, huku Leeds United wakiwa wenyeji wa Leicester City wakachapa bao 4-1 kwa magoli ya Harvey Barnes, Youri Tielemans na Jamie Vardy.
And drives it into the net, sends Meslier the wrong way. Leicester are going second in the Premier League table with a comprehensive win at Elland Road. It's Leeds 1, Leicester 4.
Na kwingineko ni kuhusu michuano ya klabu bingwa barani Ulaya katika hatua ya makundi ambapo klabu ya Real Madrid wao ni wenyeji wa Inter Milan, Manchester City wanakaribisha Olympiacos na Atalanta watakuwa nyumbani dhidi ya Liverpool, lakini mabingwa watetezi Bayern Munich wapo ugenini dhidi ya Salzburg, na kesho Jumatano Barcelona watakuwa wakicheza dhidi ya Dynamo Kiev, huku Chelsea wakiwa nyumbani dhidi ya Rennes na RB Leipzig wao wanakaribisha PSG. Wakati huo pia Juventus watakuwa ni wageni wa klabu ya Ferencvaros, lakini huko Istanbul Basaksehir wao watakuwa wakicheza dhidi ya Manchester United. Kwingineko, michuano ya COSAFA kwa timu za wanawake ama wasichana inatarajia kuanza kesho nchini Afrika Kusini katika dimba la Nelson Mandela na kuhitimishwa Novemba 18, ambapo nchi 10 zitakuwa zikishiriki katika michuano hiyo zikiwa zimepangwa katika makundi matatu. Timu hizo ni wenyeji Afrika Kusini, Zimbabwe, Zambia, Tanzania, Komoro, Angola, Lesotho, Eswatini, Malawi pamoja na Botswana. Na Tanzania wao wataanza kibarua katika mchezo wao wa kwanza kesho dhidi ya Komoro, huku wenyeji Afrika Kusini wakianza kutupa karata yao dhidi ya Zambia. Tuhitimishe na taarifa hii ni kwamba klabu ya Afrika ya Raja Casablanca kutoka pale nchini Morocco imewasili nchini Cairo, Misri kwa ajili ya mchezo wake wa marejeano wa nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Zamalek. Hata hivyo, Raja wamewaacha baadhi ya wachezaji wake kwa sababu wanasadikiwa kuwa na maambukizi ya virusi vya ugonjwa wa corona, na mchezo huu utachezwa kesho Novemba 4 mwaka huu 2020. Nahitimisha dondoo za kimichezo. Asante sana Anne Ngugi.